Hujambo mtazamaji, natumai siku yako inakuendea vyema. Karibu kwenye taarifa hizi za yanayojiri, ni kujuzi yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Jina langu ni Hadia Mwasiwa, yapo mengi tuliyokuandalia na kusihi usalie nami kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Na moja kwa moja tukianza, tuanze na taarifa hii ambapo mkutano wa Limuru 3 unaendelea katika eneo bunge ama eneo hilo la Limuru, viongozi na wanasiasa wa Mlima Kenya wakiwa wanahudhuria mkutano huo unaopanga kujadili masuala nyeti yanayokabili wakazi wa Mlima Kenya. Tunaungana na mwanahabari mwenzangu Daniel Kariuki kupitia njia ya simu akiwa anatueleza zaidi kuhusiana na matarajio ya mkutano huo. Daniel, unanipata vizuri?
Na kupata vizuri Hadia, na umesema vizuri kwamba mkutano wa Mlima Kenya ambao umefahamika vyema kama Limuru 3 unaendelea hapa. Tunapozungumza sasa ni kwamba kuna viongozi mbalimbali ambao wameweza kufika hapa na ambao wamekuwa kwenye mstari wa mbele kuandaa mkutano huu wa Limuru 3, wakiwemo katibu mkuu wa chama cha Jubilee ambaye ni Jeremiah Kioni, na vile vile kuna kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua na aliyekuwa gavana wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria, na vile vile aliyekuwa gavana wa Laikipia ambaye ni Nderitu Muriithi. Wote hao wakiwa ni kwenye mrengo wa Mlima Kenya ama mrengo wa Azimio, na wametoka katika eneo hili la Mount Kenya ama Mlima Kenya. Na tunapozungumza sasa, picha unazozipokea hapo zikiwa ni picha za moja kwa moja yanayoendelea sasa, wakiwa basi ni majadiliano tu ya hapa na pale ya jinsi ambavyo wataelekeza mkutano huu. Lakini mkutano huu kwa kipindi kirefu ama dakika ambazo wamekuwa wakizungumza, umeweza kuhutubiwa sana. Wanaohutubia mkutano huu wanatumia lugha ya Kikuyu. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba wengi walio kwenye mkutano huu ni wa kutoka eneo la Mlima Kenya, na waliweza kusema kwamba lazima mkutano huu uweze kujadiliwa kwa lugha hiyo ya mama. Lakini tunapozungumza sasa, tunachosubiri ni kusikia watakachozungumzia kwenye mkutano huu, kwa sababu kwa muda mrefu wamekuwa wakisema ni kuhusiana na maswala yanayoathiri eneo la Mlima Kenya, ikiwa ama ikikumbukwa kwamba wanaoongoza mkutano huu ni wa upande wa upinzani. Kwa hivyo tunasema kwenye siasa mkutano wote ule haufanyiki tu kwa minajili ya kufanyika tu. Kuna kitu ambacho kinasukuma ama kinatoa msukumo kuhakikisha kwamba mkutano huo unafanyika. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa sana yatakayojadiliwa hapa sana sana yataangazia masuala ya kisiasa haswa kutoka katika eneo la Mlima Kenya, na wamekuwa wakisisitiza kuwa mkutano huu ni wa kuhusiana na kuunganisha Mlima Kenya kwa ujumla. Lakini la kusubiriwa kwa hamu sana ni kuangalia wanapozungumza kuhusiana kuunganisha Mlima Kenya, je, ni walio kwenye serikali pamoja na walio upinzani ama ni wale tu walioko kwenye upinzani kujaribu kusukuma sukuma serikali na walio kwenye serikali kujaribu kuwajibika. Kwa hivyo tutakuwa tukifuatilia kwa sababu ilitarajiwa kwamba waziri wa masuala ya umma Moses Kuria alitarajiwa kufika hapa, lakini baada hapo jana ikabainika kwamba hatakuwa akifika. Na iwapo angefika hapa, nilivyosema kwamba mikutano mingi inayofanyika ya kisiasa yanafanyika na sababu, basi ingebainika wazi ni lipi ambalo lilikuwa likifanywa ama likipangwa hapa kuhusiana na eneo la Mlima Kenya. Lakini tutakuwa macho sana pia kuangalia ni viongozi wapi ambao watakuwa wakifika hapa, kwa sababu tunaarifiwa na pia tumewaona baadhi ya wawakilishi wa wadi ambao ni wa chama cha UDA na ambao ni wa kutoka katika mabunge ya kaunti tofauti tofauti wakiwa kwenye mkutano huu. Kwa hiyo pia tutakuwa tukifuatilia kuona baadhi ya viongozi ambao hawapo kwenye upinzani lakini wako kwenye serikali watakaofika hapa na vile vile kusikia atakayojadiliwa na mwisho mwisho ya siku ni lipi watakalokuwa wameafikiana hapa kwenye mkutano huu wa Limuru 3. Utakumbuka Hadia, Limuru ya pili ama mkutano wa Limuru 2 ulikuwa ni wakati Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikuwa tayari ameondokea kinyang'anyiro cha wa rais mwaka 2013, na walipofika hapa baada ya kutoka hapa akabadilisha wazo Na kusema kwamba atakuwa akiwania kiti hicho cha urais na baadaye kuwa rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya. Sasa kuna uwezekano mkubwa yatakayojadiliwa haya ni kuhusiana na mwelekeo wa Mlima Kenya mwaka 2027. Nitakuwa tukifuatilia kwa karibu ili kumfahamisha mtazamaji. Hadia.
Naam, asante Daniel Kariuki, na kama alivyotujuza.